Yes, tumerejea tena na kubwa zaidi kwa hivi sasa ni kwenda moja kwa moja kufahamu kile ambacho nilikutanabaishia hapo awali. UMUHIMU WA VIJANA KUJITOLEA KWA JAMII ndio mada yetu kubwa ambayo tunaizungumza siku hii ya leo, lakini nipo na mgeni, nipo na mtu mzito sana, mkurugenzi mtendaji wa Nena Hub, bwana ama Mr. Semu Gaspar. Huyu ndiye ambaye tutakwenda kuzungumza naye, na kama umekuwa unatufuatilia, sio mara ya kwanza tunazungumza na Semu Gaspar. Tulizungumza naye hapo awali, ni watu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, lakini kwa siku hii ya leo wamekuja na kitu cha tofauti, na sisi tukaona sio mbaya, tukaja tukazungumza nao tukashare kile ambacho natamani wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa uweze kukipata. Semu, tunaenda msimu wa Christmas na mwaka mpya.
Merry Christmas and Happy New Year, everybody. Yeah. So I'm excited. Kwanza, Merry Christmas everyone.
Umejiandaaje
Kwenda kwa mama na kula.
kwenda kwa mama?
Na kula. Bas.
Sasa hapo kwenye kula nani ambaye anagharamika? Usilete mambo ya mtoto kwa mama akui.
Mtoto kwa mama kula. Mimi mwaka mzima nimejilisha. Sasa hivi ni muda wa kwenda kula kwa mama.
Amekulisha mpaka hapo. Ni muda wa wewe kumlisha.
Na kama ulivyosema, mtoto kwa mama hakui.
Kwa hiyo tuishi humo.
Humo humo, yani no matter how old you are, kwa mama bado mtoto. Though huwezi enda nyumbani sasa, hata kama unaenda kula huwezi enda nyumbani mikono mitupu. Utachekesha.
Yani mwaka 2024 tu ambao tunauaga siku chache zijazo, kwako umekuwa ni mwaka wa aina gani you person?
Ulikuwa ni mwaka wa ajabu sana, I would say, kwa sababu mwanzoni nilipigwa vitu, matukio
Vitu gani? Yepi?
mengi sana. Yani nikianza kuyaeleza hayaelezeki, yani hayaelezeki.
Hayaelezeki. Sisi wenye D mbili tushaelewa.
Mwaka ulianza very rough, lakini tulivyozidi kwenda Mungu akanipatia zawadi ya Nena Hub. Sasa ndo ikafungua mwanga na nuru na nini, na mpaka sasa hivi naweza nikasema sio mbaya. Tumeuanza vibaya vibaya, lakini tumeelekea kumaliza vizuri, na ndio maana leo tuko hapa hivi.
Kwa hiyo hayo matukio uliopigwa ukaamua option sahihi kwako iwe ni Nena Hub.
Yeah, yani
Nena Hub inakupa vyote ambavyo unatakiwa kuvipata
ndio naweza nikasema hivyo.
ukilinganisha na yale matukio.
Yeah. Lakini naweza nikasema yale matukio yalikuwa ni kukoseshwa furaha, ni kukoseshwa amani, ni kukoseshwa raha. Sasa hiyo raha, hiyo furaha, hiyo amani iko Nena Hub.
Iko Nena Hub.
Indeed.
Sawa, tukumbushe kidogo kuhusiana na Nena Hub, halafu tutaenda moja kwa moja kwenye hiki ambacho nitamani sana tukizungumze kwa siku ya leo.
Okay, Nena Hub ni social enterprise. Ni taasisi ambayo inajihusisha sana sana na jamii, inalenga jamii, inainua jamii, inakuza jamii. Lakini tunafanyaje? Naomba niseme hili swala. Huwa nalisema kila nakwenda na kila wakati ninapozungumza ya kwamba Tanzania kuna changamoto moja kubwa ambayo watu wengi huwa tuna overlook au hatuitazami, ya kwamba vijana wengi tumekosa uwezo au namna ya kujieleza. Watu wanafanya mambo makubwa lakini hawawezi kufanyaje kuyaelezea. Lakini pia ukiangalia kwenye historia nzima ya dunia, kiongozi yoyote mashuhuri ambaye unamfahamu wewe Sofia leo, iwe ni John Pombe Magufuli, iwe ni Martin Luther, Barack Obama, unaweza kuwataja wote, ni wazungumzaji wazuri. Sasa Nena Hub tukaja tukasema namna ya kukomboa watu, namna ya kukomboa jamii ni kuwajengea uwezo wao kujieleza. Na tumefanya hivyo kwa mwaka huu 2024, tumejitahidi sana. Na ukweli ni kwamba watu wanaweza kusema mimi sitaki kuwa mtangazaji, sitaki kuwa mwanasiasa, kwa hiyo sihitaji kuzungumza. Lakini ukweli ni kwamba kila mtu anahitaji kuwa na best communication skills. Uwe ni mwalimu, uwe ni daktari, wakati unazungumza na mgonjwa unampatia majibu, unatakiwa uweze kuzungumza kwa ufasaha. Hata kama unafanya kazi bank, hata kama wewe ni engineer, still unavyoeleza mafundi nini cha kufanya, unatakiwa uwe na good communication skills au good public speaking skills. Kwa hiyo Nena Hub tuko kwa ajili hiyo ya kuwajengea watu uwezo wa kujieleza na kujiamini zaidi.
Tukirejea hapo, kuna kipindi tulizungumza na mkawa na mlikuwa mnaenda kutembelea shule kwa ajili ya kwenda kuwajengea wanafunzi confidence, na ilikuwa ni kwa government schools lakini pia kwa private schools.
Yeah.
Ile ilikuwa ni sehemu tu ama mwendelezo wa kile ambacho mmekuwa mkikifanya. Kwa mwaka 2024 pengine mmefanikiwa kupita katika shule ngapi na kuweza kufanikiwa kutoa kile ambacho huwa mnakitoa kwa wanafunzi, kuwajengea uwezo wa kuwa na confidence lakini pia kujieleza?
Naomba nisisitize hili swala. Huu ndo mwaka wetu wa kwanza wa operation. Lakini licha ya kwamba ni mwaka wetu wa kwanza wa operation, tumefanikiwa kupiga hatua kubwa sana kwenye kuifikia jamii. Yaani kwa asilimia kubwa shule zote za primary, za secondary na zote za serikali na za private zimeguswa na Nena Hub. Na kizuri ni kwamba, na tulishasema kuna wanafunzi ambao tuliwafanyia training, na baada ya training walienda kushiriki mashindano ya East Africa ya public speaking na walifanya vizuri sana kutokana na training tuliofanya. Kwa hiyo hapo at least tumefikia KPI ambayo tulikuwa tumejiwekea kwamba wanafunzi wetu watakapoenda popote pale watakaposimama, wanafunzi tuliowafanyia mafunzo basi waweze kufanya vizuri. Na shule takribani 30, almost 30 schools ukizichanganya za serikali na za private zimepata kuguswa na Nena Hub. Na kiufupi ni kama wanafunzi 500 plus, kwa sababu tulikuwa hatuendi kufanya kwa shule nzima, kwa sababu the moment unafanya hiyo program ukiifanya kwa shule nzima inakuwa ni haina tofauti na mwalimu anafundisha darasani. Lakini ukifanya peer to peer coaching kwamba mimi wewe napewa wewe Sofia, na hakikisha kwamba umeiva, na au wewe unapewa mtu mwingine, kwa hiyo inakuwa ni peer to peer mentorship. Kwa hiyo ndio maana hatujaweza kuwafikia wanafunzi wengi, lakini tumezifikia shule nyingi kwa mwaka 2024.
Changamoto kubwa ambayo mmekutana nayo kama Nena Hub wakati mnatoa hiki ambacho mnakifanya?
Kwa sababu ni mwaka wa kwanza wa operation, kwa hiyo watu hawajui nini tunafanya, hawaelewi thamani ya kile tunachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwa mkuu wa shule akakufanyia interview hata ya masaa 2. Kuna shule mimi nilienda, amekaa taaluma, nidhamu, mkuu wa shule hadi mwenye shule mwenyewe alitaka aje. Like, what are you guys doing? Nikakaa pale, nashukuru Mungu kwamba huo upande na uweza. Na uweza vizuri. Niliwaimbisha pale, amsha usiku akasema kwa hiyo mkataba tuna sign lini? Kwa hiyo hizo challenge ya kwamba tunajaribu kuleta kitu kipya na Tanzania hichi kitu hakijafanywa kwa mapana. Ukienda kwa nchi za wenzetu, kwa mfano Kenya, South Africa, kuna watu wanafanya public speaking mpaka global level wakiwa shule ya sekondari. Kwa hiyo sasa Tanzania hichi kitu hakipo. Sisi ni kweli tunafanya michezo vizuri, lakini hichi kitu tulikuwa tumekiacha. Kwa hiyo it's so hard kuanzisha kitu kipya na jamii wakakipokea vizuri.
Kwenye hizo changamoto, mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba tunapoenda 2025 tunajitahidi kama sio kuzimaliza basi wakati mwingine kuzipunguza?
2025, big time, big time, big year. Yaani naweza nikasema nimespend mwezi wa 12 wote kupika 2025.
Okay.
We are coming big sana. Na mipango ipo, na kizuri ni kwamba tumeshaanza kuhusisha wadau wa elimu ikiwemo taasisi kama Tanzania Head of Secondary Schools Association, jumuiya ya wakuu wa shule Tanzania. Lakini pia tulikutana na tukapata mlezi ambaye anatulea vizuri sana, afisa elimu mkoa wa Arusha. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunafanya sisi kama sisi, lakini tukaona tutafika mahali tutaanguka.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi tumhusishe pia Mama Sara ambaye ndo afisa elimu mkoa wa Arusha, mwenye dhamana ya elimu mkoa wa Arusha, na akakubali kile tunachokifanya na akaridhia, na akawa kila anapoenda anatusemea kwamba guys, kuna Nena Hub na inafanya vizuri. Kwa hiyo kushirikisha wadau, kuwa na mipango mikakati. Lakini pia mwaka huu tulikuwa tunafanya na old curriculum, kwa sababu public speaking ni kama course kama zingine. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia old curriculum. Mwaka 2025 tunaboresha curriculum yetu na itakuwa hamna theory. Yaani ni practical kuanzia tunaanza siku ya kwanza mpaka tunamaliza, kwa sababu public speaking is all about practice.
Yeah.
Yaani naweza nikakupa Sofia wewe vitabu 20 vya public speaking, sawa? Ukavisoma, ukamaliza, nikakupeleka in public uzungumze ukashindwa.
Nikashindwa.
Yeah. Kwa hiyo practice, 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 na curriculum yetu imeshona.
Okay.
Twende sasa kwenye event yenyewe ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi kama sikosei.
Yeah.
Ni event gani na kwa nini kama Nena Hub mmeona kuna haja ya kufanya hii event kukamilisha ama kurejesha kwa jamii katika kipindi hiki cha mwaka mzima ambao wamekuwa pamoja nanyi, lakini pia hata wale ambao hawakuwa pamoja nanyi mmeona kuna haja ya kuwafikia na kuwagusa?
Mimi naamini mcheza kwao hutunzwa.
Yeah.
Na kuna statement moja JF Kennedy wa Marekani alishawahi kuisema, usiulize nini jamii au taifa lako litakufanyia, uliza nini wewe utafanyia taifa lako.
Utaifanyia taifa lako.
Kwa hiyo sasa sisi kama Nena Hub, as much as tumefanya kazi na jamii mwaka mzima, lakini kuna kundi ambalo lilikuwa kidogo linasahaulika, na nadhani kwenye hili swala la debate na public speaking wanahitaji kwa hali ya juu vituo vya watoto yatima na vituo vya watu maalum, vituo vya ulemavu, kwa sababu kuna one of the speakers kama ushai kumfahamu, hana miguu hana mikono, lakini mzungumzaji mzuri. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano kwamba hata hao ambao wamesahaulika tukaenda tukafanya nao training na competition. Huko nje watu huwa wanalipia kufanyiwa training, lakini hiyo siku tunaenda kuifanya for free kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na wao pia kuwa na uwezo wa kujieleza, kupaza sauti zao, ili tuwe na jamii ambayo iko sawa, kwa sababu Nena Hub tunaamini kwenye inclusivity, ujumuisho. Tunajumuisha watu kutoka background mbalimbali, haijalishi background yako, haijalishi unatoka wapi. Kwa hiyo hii event ambayo tunaenda kuifanya itakuwa ni tunahusisha wadau wote. Kama ni mtu unataka umalize mwaka kwa baraka, kama mtu unataka kumaliza mwaka kwa furaha, utaungana na sisi tarehe 28, ni Jumamosi.
Yeah.
Christmas, tukishakula Christmas tunapumzika kidogo 27, Boxing Day 27 tunapumzika, 28 tunaingia mzigoni, tutaenda kucheza na wale watoto, tutaimba nao, tutawafundisha sasa public speaking, tutawapa basics tu 1 2 3 ABC, namna gani wanaweza kuwa na confidence.
Boxing Day hapo.
Alafu tutafanya nao mashindano kidogo na zawadi kidogo zitatolewa ili kuwa encourage, kuwaonyesha kwamba na wao ni sehemu ya jamii.
Ni kituo gani? Ni kimoja au ni zaidi ya kimoja?
Okay, kwa mwaka huu tunaanza na kimoja, lakini kama nilivyokuambia mwakani tuna charity zaidi ya 4. Kalenda mwakani imeshona charity zaidi ya 4. Kwa hiyo hii hapa tunaenda Faraja Orphanage Center, ipo maeneo ya Shangarai. Lakini as much as tunaenda kufanya public speaking training, hawa watoto wanahitaji vitu vingine. Licha ya kwamba wanahitaji kuwa wazungumzaji wazuri, lakini wanahitaji chakula, wanahitaji stationaries, wanahitaji sabuni na vitu vingine kama hivyo, mavazi.
Mavazi.
Yeah. Sasa kwa Mtanzania ambaye ni kweli kuna mtu anasema I'm not a good public speaker, siwezi enda nikafanya hiyo training au nikashiriki kwenye hiyo training, lakini na uwezo wa kuchangia chakula, na uwezo wa kuchangia chochote kile ili hawa watoto wafurahie katika hiyo siku ambayo tunaenda kujumuika nao. Kwa hiyo it's for everyone, ni ya jamii nzima, ni ya kila mtu. Na naomba niseme hili swala, kujitoa kwa jamii sio swala la utajiri, ni swala la moyo wako. Na mkono unaotoa ndo mkono unaofanyaje?
Naopokea.
Unaopokea. Na niamini mimi, baraka nyingi haziji kwa maombi, baraka nyingi haziji kwa kufunga sana, baraka nyingi zinakuja kwa kusaidia mwingine. Kwa sababu the moment ukimsaidia, anaweza akasema baba, kuna mtu alinisaidia, mkumbuke. Na unajua maombi ya wengi yanajenga.
Yako na nguvu. Sawa. Tuzungumze sasa kwa sababu charity zimekuwa ni nyingi sana. Ehe, tunaona vijana wengi wanajitokeza. Pengine wewe unacho, yani wewe ukifikiria unaona kitu gani hasa kinawasukuma vijana wengi unakuta hata wanaanzisha taasisi? Lengo ni kuwakumbuka tu hawa watu wengine. Kuna kipi ambacho kinawasukuma vijana wengi sasa hivi kuona umuhimu ama faida za kufanya charity?
Hapo kuna mambo mawili. Hilo la pili sitalisema, naomba kwanza niseme la kwanza.
Ehe.
La kwanza ni kwamba elimu. Elimu ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Na ukweli ni kwamba vijana wengi wameelimika na wameona umuhimu wa elimu, na katika ile elimu na dini zimechangia sana. Kwa hiyo elimu inawakumbusha watu Kwenye citizenship, civics kule, umuhimu wa kufanya hivyo vitu, lakini pia dini zetu zinawakumbusha watu umuhimu wa kujitoa. Kwa hiyo nadhani hilo swala limewaamsha vijana wengi. Hiyo sababu ya pili ambayo nimesema sitaisema ni huzuni, yani ni huzuni kubwa sana. Na mimi ni mtu ambaye napenda sana kusema ukweli. Ni huzuni kubwa sana kwamba vijana wengi wametumia hii kama fursa ya kujipatia kipato. Yaani watu wengi wanaanzisha NGOs. Mtu anaanzisha NGO leo, kesho na kesho kutwa amenunua range, NGO imekufa. Funds zinatoka nyingi sana. Sasa watu wameona namna ya kutengeneza pesa ya haraka. Tunaanzisha NGO, tunapata funds, tukishapata funds tunajiendeleza sisi wenyewe. So inasikitisha sana. Though kuna ambao wanafanya kwa moyo mmoja kweli kujitoa kwa jamii, lakini kuna wengine sasa wamegeuza charity ama hizi social issues kuwa part of their economy, and it's so sad.
Labda wenyewe wametafsiri tofauti, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunaambiwa ni kuzitumia zile changamoto zilizopo kwenye jamii kutengeneza ajira. Sasa wao wamechukua hizo
Hizo changamoto wakazifanya ajira.
kuwa ajira.
Lakini kwa nini ule kwa kupitia mtu mwingine? Yaani mtu unaenda unasema tunahitaji milioni 10 za kwenda kuwasaidia watoto kitu fulani. Mtu mwenye moyo wake anatoa. Akishatoa, wewe unaenda unatoa kwanza 7. Hii 7 naweza nikapata hata kabajaji nikakaweka barabarani. Afu hii 3 ndio naenda kufanyia hivyo. Ni ufisadi.
Kuna mtu juzi nilizungumza naye hapa, naye alikuwa anafanya mambo ya charity.
Yeah.
Akasema kwamba option sahihi ya hawa vijana wanaofanya mambo ya charity ni kuhakikisha kwamba wao kama wao wana kipato kwanza ndio waanzishe hizo taasisi za kuweza kuwasaidia.
Brilliant, brilliant.
Unahisi pia ni njia sahihi ya kuweza kuzuia hizi tamaa, kwa sababu wakati mwingine mtu ana pesa lakini pesa hazijawahi kumtosha mtu.
Ni kweli. Kwa sababu mimi naamini huwezi toa ambacho huna. Huo ndo ukweli kabisa. Sisi tunaenda kutoa public speaking training kwa sababu tumeiva. Tumefanya kwa muda mrefu, tumeona sasa ni muda wa kuwapa na nani na wengine. Lakini sasa unakuta mtu hana na anang'ang'ania kutoa. Ni kweli kutoa ni moyo, sio utajiri, lakini unatoa nini? Kuna mstari unasema mwenye nacho huongezewa, asiye nacho hata hicho kidogo alichonacho anafanyaje?
Atanyang'anywa.
Ananyang'anywa. Kwa hiyo mimi naona amesema vizuri sana kwamba hakikisha kwanza wewe unajitosheleza, alafu ndo ukajenge kwa mwingine. Kwa that's brilliant kwamba uwe nacho hata kama ni kidogo. Naomba nisisitize, hata kama ni kidogo, lakini kwanza uwe nacho wewe, alafu ukishakuwa nacho ndio uweze kusaidia na mwingine.
Kwa wale ambao wanatamani kuungana na Nena Hub kwenda kwenye hiyo charity, utaratibu upoje, lakini pia namna ya kuweza, mwingine anaweza akatamani sitoshiriki moja kwa moja, lakini na chochote kitu hapa kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo.
Utaratibu uko vizuri. Nadhani kuna mawasiliano, namba za simu ambazo utanipigia mimi moja kwa moja, alafu tutaelekezana ni namna gani ya kufika, ni wapi pa kufika, namna gani ya kufikisha mchango wako. Lakini kama hutoweza, yani unaona kabisa kwamba tarehe 28 sitoweza, lakini natamani niungane na Nena Hub kurudisha kwenye jamii au kwenda kutumia muda na wanajamii, unaweza ukachangia kupitia CRDB account ya Nena Hub, lakini pia unaweza ukatuma moja kwa moja kwenda kwenye account ya mhasibu wa Nena Hub. Kwa hiyo hayo yote tunaweza tukaelezana vizuri pale endapo mtu atachukua mawasiliano, atawasiliana na mimi moja kwa moja, alafu tutajua tunaanzia wapi na kuelekea wapi.
Sawa, toa wito kwa vijana kuhusiana na issue za charity, lakini pia unawaambia nini wale ambao wamekuwa na Nena Hub katika kipindi chote, mmekuwa pamoja tuelekea mwisho wa mwaka. Toa wishes zako za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.
Asante sana. Kwanza napenda niseme asante. Asante kwa sababu vijana wengi wameipokea Nena Hub kwa mikono miwili. Yaani nasema tu imeanza mwaka huu 2024, Lakini community imekuwa ni kubwa. Na nilikuwa naongea na baadhi ya watu wa timu ya Nena Hub, nikawaambia Nena Hub sio taasisi, Nena Hub sio kampuni, Nena Hub ni jamii, kwa sababu imekuwa ni community. Kuna walimu ambao wako ndani ya Nena Hub na washukuru sana kwa kuwa wamekuwa wakituma wanafunzi wao kwenye mafunzo, wamekuwa wakituma wanafunzi wao kwenye mashindano. Kuna trainers wa Nena Hub ambao wao ndo kila siku wanaamka, wanakimbizana na shule, wanaanza kukimbizana na wanafunzi, wanahakikisha kwamba wanafunzi wamehiva. Lakini pia kuna hao wanafunzi wenyewe ambao ndo wapokeaji wa huduma yetu na wametuamini. Na kuna wengine, Sofia, wamemaliza form 4 wakaunda group la WhatsApp la shule yao la Nena Hub, afu wanasema tuambieni tunaelekea wapi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jamii wamelipokea vizuri na nawashukuru sana. Christmas jamani, ni muhimu sana kuspend your time with the family. Unafanya kazi, umeajiriwa, unafanyaje? Oscar alisema kama unafanya kazi mpaka leo ni kibarua, lakini kama unaweza tarehe 24 pa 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 usiku ukachomoka, 25 ukaspend na familia, 26 ukaspend na familia, 27 pa uko ofisini, utakuwa umefanya jambo la maana, kwa sababu tunaweza tukasema tukajumuika na wanajamii, lakini tukasahau familia zetu, afu inaweza ikawa ni kitu ambacho sio kizuri.
Jambo kubwa sana. Sawa, namba na social media, namna ya kuwapata?
Nena Hub iko kwenye all social media platforms. Nena Hub underscore TZ on Instagram, LinkedIn pia tupo, lakini mkurugenzi yupo Instagram semuji underscore TZA. Namba za simu ni 07 46 505 676.
Sawa, tunakuwa tumehitimisha hivyo Semu. Bila shaka tumegusa at least kwenye kila angles ambazo tulitamani kuzizungumzia leo. Kwa wewe ambaye unatufuatilia utakuwa umefahamu kuhusiana na Nena Hub, lakini tukio kubwa ambalo wanatarajia kulifanya siku ya Jumamosi kuweza kukamilisha shughuli zao za mwaka 2024. Anything to say kabla hatujaondoka?
Lazima ni insist watu jamani. Guys, practice, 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 practice. Kila mtu kwenye field yake yoyote ulipo, hata kama unasoma accounts, kama unasoma insurance, chochote kile unachokisoma kama kijana au unafanya kazi kama kijana, uzungumzaji ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo jaribu kujifunza, lakini pia soon tunakuja na online content, online classes. Nadhani wale ambao watakuwa hawako shule za sekondari na msingi, hawawezi kupata huduma yetu, basi tunawafuata huko huko kwenye simu zao.
Unafuatwa huko huko ulipo.
Huko kinakupata.